Nataka kwa sekunde 30 ukamwambie Bwana jambo ambalo umekuwa unataka kumwambia kwa muda, jambo ambalo umekuwa una tamanio la kumwambia. Ni wakati mwafaka wa kumwambia, ni wakati mwafaka wa kusema.
You are worthy, Jehovah God.
Wewe Baba unastahili.
You are worthy, Jehovah God.
Tukumbuke Baba, unapokumbuka wengine Baba, nasi usikatupite.
You are worthy, Father Lord. You deserve the praises of my heart, Jehovah God.
Unapokumbuka wengine Baba, nasi usikatuache.
You deserve the glory of my heart, Father Lord.
Unapokuwa ukitembelea wengine Baba yangu, nasi tunaomba ukatukumbuke Baba, tukumbuke Yesu.
Father Lord, you are our portion, Jehovah God. You are our portion, Jehovah Lord. You deserve those praises. Thank you, Jehovah.
Na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Katika hiyo hali mpendwa, kwa dakika moja ningependa umwambie Bwana jambo. Wakati mnenaji anapoenda kusimama na azungumze nasi, wakati mnenaji anasimama nasi, usimwangalie jinsi alivyokuja, sikiza anachokisema, maana Bwana ametembea siku ya leo. Hakika Bwana ametembea, na tuna imani kwamba neno ambalo linakuja sasa hivi ni neno ambalo linatoka kinywani mwake. Baba, unastahili, unastahili Yesu, unastahili Mfalme, unastahili Baba.
You deserve all the praises, Jehovah God. You deserve all the praises, Father Lord.
We are expectant, O King of Kings.
You deserve all the glory.
We are expectant, Jehovah.
The glory belongs unto you, Jehovah God.
We know you are going to do it.
We look at the glory.
We know you are going to do it, O King of Kings.
We raise up to you, Jehovah God.
We know you are going to do it, mighty Father.
Receive the glory of our heart, Jehovah God.
There is no other God like you.
This morning, Father Lord, you are worthy, Jehovah God.
Nisi.
Asante Yesu.
Adonai ni wewe.
Ni wewe Baba.
You deserve all the glory, Father Lord.
You deserve mighty everlasting.
We don't touch the glory.
Oh,
We give all unto you, Jehovah God. This moment, Father Lord, as we are going to receive the word from you, Jehovah God, guide us and lead us, Jehovah Lord. Jehovah Lord, your word is our food, Father Lord. Thank you, Jehovah God, for this moment. I give you the glory and the honor. You are worthy. Yeah. Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa
usiponibariki hapana
kubarikiwa nawe,
kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Bwana naomba
Kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Shangilia Bwana ukitafuta mahali pa kuketi.
Asante.
Shangilia Bwana ukitafuta mahali pa kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri na ningependa kushukuru meza ya mchungaji, meza ya idara ya vijana pamoja na viongozi wa vijana kwa kunipatia nafasi hii. Imemgharimu Mungu, si mimi, mimi siwezi, kwa nguvu zangu siwezi, lakini ni Mungu ndiye amenishindania, amenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kiongozi wa vijana aliniambia ni kuje nihubiri pamoja nanyi, nimeshinda nikiuliza Mungu, nakuja ninene juu ya nini? Nitakuja ninene nihubiri kuhusu nini? Hadi wakati ilipofika jana, ndio Mungu akanipea ujumbe huu, akaniambia niwafundishe na uhubiri kuhusu jina mpya. Watu wanapokea majina mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akutumie, lazima akupe jina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utumike kwa ufalme wowote ule, lazima upewe jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na ndugu zetu Waislamu ambao wakati ambapo unaingia kule wanakubatiza kwa jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize, wakati uliingia kwa wokovu, jina ipi uliopewa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia Genesis 17:5-7. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Abrahamu. Ndiposa Mungu aanze kutumia Abrahamu, alimbadilisha jina. Ndiposa Mungu abariki Abrahamu, alimbadilisha jina. Pia Sara alikuwa anaitwa Sarai. Ndiposa Bwana ambariki, alibadilisha jina, akamuita Sara. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Genesis 17:5-7. Mwingine afungue Genesis 17:15 to 16. Bwana Yesu asifiwe. Au hiyo inaongelea juu ya Abrahamu na Sara walipokuwa, ndio Mungu awabariki, aliwabadilisha majina, akawaita majina mapya, jina ambalo linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa Kiingereza.
Genesis 17:5 nasema, no longer will you be called Abram, your name will be Abraham, for I have made you the father of many nations. Bwana Yesu asifiwe. I will make you very fruitful. I will make your nation. I will make nation of you, and kings will come over you. I will establish my covenant, for I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you and your descendant after you for the generation to come, to be your God and the God of your descendant after you. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ndiposa Mungu amtumia Abrahamu, ndiposa Mungu ambariki Abrahamu. Abrahamu alikuwa anaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa jina Abrahamu, maana yake baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akubariki, ndiposa Mungu afanye jambo lolote kwa maisha yako, lazima abadilishe jina lako, akupe jina ambalo linatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, unapata hapo baada ya Abrahamu kubadilishiwa jina, Mungu akaweka agano pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokubadilishia jina, kuna agano ambalo anaweka na wewe kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka agano na Abrahamu ya kwamba atakuwa baba wa mataifa, atabariki generation yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akisema jambo lazima atimize. Bwana Yesu asifiwe. Twende Genesis 15, 16, 17, 15, 16. Biblia inasema God also say to Abraham, as for Sarai, your wife, you will no longer to call her Sarai. Her name will be Sarah. I will bless her and will surely give her a son. I will bless her so that she will be mother of nations. Kings of people will come from her. Bwana Yesu asifiwe. Sara alikuwa anaitwa Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kutaka kumtumia Sara, alimbadilisha jina kutoka Sarai mpaka Sara. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akambariki na mwana. Na ukumbuke hiyo wakati miaka yao ilikuwa imeenda, kwa macho ya mwanadamu haungeweza zaa mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, matendo ya Mungu ni makubwa na yanatisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akambariki na mwana na akasema ya kwamba atafanya wafalme kutoka kwa generation yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende Genesis 32:28. Hapo tunapata Yakobo. Yakobo wakati ambapo aliwrestle na malaika wa Mungu usiku mzima, aliwrestle na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia malaika, malaika anamwambia niachilie niende, lakini Yakobo akasema sikuachilii mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Malaika aliuliza Yakobo, unataka nikutendee nini? Yakobo akasema nataka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yakobo akabadilishiwa jina akaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie pale juu 26. Then the man said, let me go, for it is day back. Jacob replied, I will not let you go unless you bless me. The man asked him, what is your name? Jacob answered, Then the man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with man and have overcome." Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akubariki, ama ndiposa jambo jipya litendeke kwa maisha yako, lazima ung'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa tu umetulia useme ati mimi nataka kubarikiwa. Hapana, baraka zinatafutwa. Tafuta baraka, amuka, omba, enda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubariki, lazima upambane ndiposa ubarikiwe. Baraka haziji tu ati unasema ati mimi namjua Mungu, maandiko inasema nitabarikiwa niingie hapo na nitokapo. Hakuna, lazima ufanye kazi. Biblia inasema usipofanya kazi na usile. Bwana Yesu asifiwe. Unakula ni nani amekuletea? Ufanye kazi, unataka kula ni nani amekuletea? Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi. Bwana asifiwe. Yakobo aling'ang'ana na malaika wa Mungu. Aling'ang'ana sana na malaika wa Mungu. Hadi malaika wa Mungu alimuumiza mguu. Alimuumiza mguu mmoja. Kwa sababu Yakobo alitambua siri. Siri ni kung'ang'ana. Huwezi tulia tu. Ng'ang'ana kwa maombi. Ng'ang'ana kwa maombi. Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Twende Genesis 41:45. Napata Joseph, Farao alimbadilisha jina. Ndio maana nimesema any kingdom, in any kingdom you went, your name must be changed. Bwana asifiwe. Genesis 41:45. Biblia inasema Pharaoh gave Joseph a name, Zephanath, Zephnath Paneah, and give him Asenath, the daughter of Pharaoh, priest on to be his wife, and Joseph went through the land of Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata Farao alimpatia Yusufu jina ya Kimisri. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema kila kingdom yenye unaenda, katika kila ufalme yenye unaenda, lazima upewe jina mpya. Bwana asifiwe. Wewe jiulize, uko katika ufalme upi? Uko kwa ufalme wa Mungu ama uko kwa ufalme wa giza? Bwana asifiwe. Every kingdom you went, your name must be changed. Bwana asifiwe. Unaona Yusufu alikuwa Mwisraeli, lakini baada ya yeye kwenda Egypt akabadilishiwa jina, akapewa jina ya Egypt. Bwana asifiwe. Ndio maana unapata mtu akiingia Illuminati ama akiingia kwa ushirikina yoyote, lazima kuna vitu ambavyo anaambiwa afanye. Bwana asifiwe. Unapata Yusufu akabadilishiwa jina, akapewa jina ya Kimisri. Bwana asifiwe. Twende Acts 13:18, 8 to 9. Hapo tunapata Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akamtumia Sauli, alibadilisha jina, akampa jina Paulo. Bwana asifiwe. Acts 13:8 to 9. Biblia inasema, then Saul, who was called Paul, filled with the Holy Spirit, looked the sight of Acts 13:8 to 6. 8, 13, 8 to 9. Biblia inasema, but Elymas the scholar, for that is what the name means. Opposed them and tried to turn to proclaim for the faith. Then Saul, who was named Paul, filled with the Holy Spirit, looked straight at Elymas and said, Bwana Yesu asifiwe. Unapata Paulo alibadilishiwa jina, alikuwa anaitwa Oposa. Bwana Yesu asifiwe. Oposa alikuwa anapinga Injili, hakuwa anakubali Injili. Yeye ndiye alikuwa anaua wale ambao wanahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yeye kuua, Mungu anakuja anamtumikia. Mungu anakuja anamtumia kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akabadilishiwa jina kutoka Saul akaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata sasa hivi ukiangalia Apostle Paul ameandika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo mwanzo hakukuwa anakubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapinga. In fact yeye alikuwa anaamurisha waue mtu yote mwenye anasema Kristo auliwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umefanya maneno mangapi, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, lakini Mungu akitaka kukutumia atakutumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akutumie lazima akubadilishe jina. Unaona, baada ya Saul kubadilishwa jina akajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya yeye kubadilishwa jina akaanza kuhubiri Injili. Wewe unafikiria wenye walikuwa na yeye walisemaje? So walisema hata tuseme wale wenye walikuwa na yeye, wale wenye walikuwa wanajua yeye ni muuaji, anaua wanaoeneza Injili. Walifikiria nini? Walifikiria amejifanya akuja awashike awaue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuenda kwa kweli, Mungu akitaka kutumia mtu anatumia yeyote yule, haijalishi wewe ni nani, haijalishi umefanya mangapi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umefanya mambo ya aina gani, Yesu bado anaweza kutumia, Mungu bado anaweza kutumia, atakusafisha na akutumie tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata example ya watu wengine ambao walibadilishwa jina. Joshua alikuwa anaitwa Hosea, akabadilishwa akaitwa Joshua. Hiyo utapata Numbers 13:16. Utapata Joshua alibadilishwa jina, alikuwa anaitwa Hosea, akabadilishwa akaitwa Joshua. Hiyo Hosea inamaanisha salvation. Bwana Yesu asifiwe. Joshua inamaanisha Yahweh's Savior. Bwana asifiwe. Alafu utapata Solomon, alikuwa anaitwa Solomon, akabadilishwa akaitwa Jedidiah. Hiyo iko 2 Samuel 12:24, 25. Jedidiah inamaanisha pair capable. Bwana asifiwe. Alafu Jedidiah inamaanisha beloved of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu yeye akikubadilisha jina, anakupatia jina nzuri, jina ambalo ni nzuri, jina lake. Utapata Naomi. Naomi wakati ambapo alikuwa na machungu, machungu yalimjaa, machungu yakajaa kwa Naomi. Bwana asifiwe. Akabadilisha jina lake akasema, sitaki tena kuitwa Naomi, mtaniita Mara. Maana ya Mara machungu. Na Naomi inamaanisha pleasant. Bwana asifiwe. Yaani shetani anakuja, anakupea machungu, anakuharibu. Ndiposa wewe mwenyewe ukiri, hutaki jina nzuri ambalo Mungu amekupea, uchukue jina la shetani. Bwana asifiwe. So mimi ningependa kuwaomba wapendwa wenzangu kwamba kuja kwa Yesu. Ambia Yesu asubuhi, ambia Yesu masaa haya. Ambia tu Yesu, unapobadilisha majina, nibadilishe majina. Sasa hutaki jina la wokovu, hutaki jina la mababu. Unajua jina Inabeba spirit. Jina iko na spirit. Utapata kwa familia kuna watu walikuwa wanaitwa Wafula. Wafula wote ni walevi. Bwana asifiwe. Ama unapata mwingine anaitwa John. Unapata ndio ni John. Kwa Biblia ni John. But afanye matendo kama ya John. Kwa nini? Angalia kwa familia huko nyuma, jina John ilitoka wapi? Bwana asifiwe. Hizi majina, jina ambayo unaitwa, jina ambayo uliitwa na watu wa kwenu, uliitanishwa na watu wa ukoo, hiyo jina imebeba madhabahu. Bwana asifiwe. Na hiyo madhabahu ndiposa uvunje, lazima uivunje na ukate kitovu chako kutokana na wao. Bwana asifiwe. Usipofanya hivyo utapata ndio unang'ang'ana sana uokoke, lakini kumbuka madhabahu huko inadai, inasema kuna mtu fulani ni wetu, huyo mtu ni wetu, akuje kwetu. Bwana asifiwe. So kitu yenye mimi nataka kusema, kabla hujaitwa, kabla bado hujapewa mtoto jina, angalia huyo mtu alikuwa anakaa aje. Afadhali basi umpe jina yenye ndio exist. Bwana asifiwe. Wachana na jina za ukoo. Kama mimi niliitwa Mleko, hiyo ni jina ya babu. Bwana asifiwe. Kulingana na vile niliambiwa, huyo babu alikuwa mlevi. Bwana asifiwe. Na alikuwa akai na watu, hakuwa anapenda watu. Bwana asifiwe. Yaani alikuwa yule mtu mwenye hataki mambo ya watu, hataki uhusiano mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho alitoka nyumbani ni hivyo akaenda akiendanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hiyo spirit iko kwa hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi niitwe Mleko, hiyo jina nianze kutembea na hiyo spirit. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wazazi wangu walijua hiyo, walisimama wakaomba. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kwa mchungaji wakaomba. Bwana Yesu asifiwe. So ndio maana nakuambia kabla hujaita mtoto jina, angalia huyo mtu anakaa aje. Bwana Yesu asifiwe. Bure utasema huyu mtoto ni mbaya. Hapana, mtoto si mbaya, mtoto ni mzuri. Jina. Na huyo mtoto ukimuita hiyo jina na ukose kumleta kwa madhabahu, dedication, ukose kumdedicate kwa Mungu, huyo mtoto atakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Hataishi na amani. Na ukumbuke hii itakuwa anapigana na spirit ya kwao, anapigana na madhabahu ambayo ilijengwa, madhabahu ambayo ilijengwa zamani, yeye hata kuwa anapigana nazo. Na ukumbuke hiyo madhabahu ndio ijengwe, ndio ifike mahali ambapo inaanza kuitisha, huyo ni wetu, walifanya nini, walichinja nini, kuna vitu ambavyo walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu, ndiposa uvunje madhabahu, mtumikie Mungu kwa roho na kweli, mwite Yesu kwa roho na kweli, utavunja madhabahu ya kwenu. Labda kwenu watu wote ni maskini, hakuna mwenye ameenda na gari ama hakuna mwenye amejenga nyumba. Bwana asifiwe. Utapata wewe unaibuka unajenga nyumba. Kwa nini? Umevunja hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Usipovunja madhabahu, hata ujenge, hata ununue gari, hiyo madhabahu bado itakurudisha pale pale, itakudai ikurudishe kule ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, umevunja madhabahu, umevunja hii madhabahu ambayo inafuata jina lako, umevunja hii madhabahu ambayo inafuata jina la mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapata kuna watu ambao wanasema mtu akikufa, mimi nilionanga huko kwetu, mtu akikufa wanakaa sijui siku 40 warudi kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukuwe umevunja hiyo madhabahu na urudi kwa hiyo kaburi, unaamsha the spirit. Bwana asifiwe. Unaziamsha. Na ukumbuke ukiziamsha zinaamka na hasira. Bwana asifiwe. Sasa mtakufa, mtapata katika familia watu wamekufa, watu wanaondoka, hamuelewi ni nini. Ni madhabahu mliiamsha. Madhabahu ambayo ilikuwa imezikwa, imesahaulika, mmeiamsha mara tena. Na ukiiamsha mara tena, nakwambia ukweli, kuivunja mara ya pili si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba, lazima uende kwa magoti sasa, uambie Mungu, niliteleza, nilipotea katika njia, na Mungu atakusamehe na atavunja hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Usipovunja madhabahu ya jina yako, madhabahu ambayo inafuata jina, Bwana Yesu asifiwe. Hautafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukivuja, achana na mambo ya makumbusho, achana nayo kabisa, kata. Kwa sababu once umerudi pale, umerudi nyuma, umeziamusha. Na ukiziamusha, kuzimaliza ni Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Achana na mambo ya makumbusho. Unarudi kwa kaburi kufanya nini? Unarudi kwa kaburi kufanya nini? Biblia inasema sisi ni watoto wa mwanga, si watoto wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanga ni nini? Mwanga ni Yesu, giza ni nani? Shetani. Sasa wewe unarudi unaamusha vitu ambazo vilikufa. Unarudi unaziamusha. Na unapata kwa familia huyu anakufa, huyu anaenda. Yaani inakuwa kama pata, inakuwa kama chain. Mkizika mnazika next. Mkizika. Sasa unapata kwa boma makaburi tu ziko, makaburi tu ziko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mliamsha the spirit. Usipoamsha spirit hazitaamuka. Na kumbuka spirit hazisamei. Bwana Yesu asifiwe. Haziwezi samehe. So kama umevunja madhabahu ya kwenu, usirudi kufanya mambo ambayo wanafanya, mambo ambayo walifanya na mababu, usirudi ukafanya. Kwa maana hivi vitu itaamka na itakufuata na itafuata jina. Na sasa ukumbuke itafuata watoto wako wote mpaka generation after generation itakuwa na hiyo shida. Itakuwa inahangaika tu kwa hiyo shida. Shida ile yenyewe mwenyewe ulisababisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasema tukue keen sana, ukuwe makini sana popote unapoenda, ati sherehe, ati sherehe, ati umeenda sherehe, ni sherehe nini hujui na unakula. Bwana Yesu asifiwe. Utajiingisha kwa vitu ambayo kutoka ndani hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ningependa usimame uambie Mungu, kama kuna mahali popote pale ambapo nimeamsha vitu ambavyo vilifanywa na mababu, akusamehe na akusafishe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa president worship akuje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo vitu inatesa watu, unapata unang'ang'ana, unang'ang'ana, unasanya mali, lakini huoni penye inaenda. Unapata tu yote inaangamia, ama inapotea yote mara moja, haujui utafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Bwana, ambia Bwana, jina lako alitakase, jina la watoto wako ayatakase, awape majina mapya, majina ambayo yanatoka mbinguni, awape majina, jina ambalo linatajwa mbinguni, si jina ambalo linatajwa na watu wa ulimwengu, si jina ambalo linatajwa na milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kama jina lako ama jina la mtoto wako lilitajwa na watu wa kuzimu, katanisha sasa kwa jina la Yesu. Kwa maana maandiko inasema tumepewa nguvu na mamlaka ya kuharibu na kubomoa kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na unabomoa aje na kukanyaga kupitia kwa maombi. Unabomoa na unakanyaga nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mfalme. Yesu unastahili. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu mtakatifu wa watakatifu. Unastahili sifa na utukufu. Mfalme wa amani, wenda tumekeuka njia zako. Wenda tumefanya mambo ambayo yalifanywa na mababu bila ya sisi kujua. Mfalme, tunahitaji rehema zako. Tunaomba rehema zako. Tunahitaji rehema zako. Yesu, turehemu, tusafishe, safisha majina yetu, ondoa majina zetu kutoka kwa watu wa kale, watu waliokufa ambayo wanaandama majina yetu, watu ambao waliokufa wanaandama majina yetu, kuandama majina yetu, kuandama majina yetu, kutuandama kupitia majina, majina ambayo tulipewa, majina ambayo tulipewa, majina ambayo hatufahamu, majina ambayo hatukuyafahamu, hatukufahamu yanamaanisha nini, majina ambayo nguvu za giza ziko nazo, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mfalme, asante Jehova. Yesu, tukomboe, tukomboe kutoka kwa vifungo, komboa nafsi zetu, komboa huduma zetu, tukomboe kutoka kwa majina, tukomboe. Asante Mfalme, asante Jehova Nisi. Yesu, wewe unastahili, unastahili sifa na utukufu. Tunakualika mahali hapa, kwa maana wewe ni mtakatifu. Wewe unaweza kuja, wewe unaweza.
Yes,